Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, Oga Obinna and Majembe wame disagree kwa the contract ya Vurugu 2. Remember, hao watu walianza na Vurugu 1 and Vurugu 1 ilikuwa a success thanks to Mbavu Destroyer pia kwa kucome kwa picture, and Mbavu Destroyer alisaidia sana Obinna kuhype Vurugu 1 ikakuwa success. And you can tell Vurugu 2 haina ile hype kama ile ya Vurugu 1 kwa sababu Vurugu 2 haina hype man mtu kama Mbavu Destroyer, of which itafanyika still. And Oga Obinna alikuwa na target maybe Vurugu 3 endapo Majembe atashinda Vurugu 2 wakutane na Mbavu Destroyer Vurugu 3 yenye itafanyika December, but vitu hazijaenda according to plan ya Oga Obinna, whereby Majembe amecome out akasema the contract yenye alitumiwa asign ni kitu haiendani na malengo yake ama haiendani na vitu zenye yeye anataka kama fighter, of which Majembe alituonyesha the contract yenye alikuwa assign and also alituonyesha things zenye hakuwa comfortable nazo kwa hiyo contract. And also Oga Obinna amejitokeza live live kwa kamera akaambia Wakenya about everything that will happen between yeye na Majembe, and him being the organizer wa tournament alikuwa anataka achukue pesa fulani kama organizer wa tournament, but Majembe to some extent aliona ni kama anafinyiliwa chini kiasi. But the only mistake yenye Oga Obinna alisema kwa the whole interview akiaddress Majembe ni kwamba Majembe anamhitaji yeye kuliko yeye mwenyewe kuhitaji Majembe, of which this is a business, and kwa biashara kama hii promoters wanahitaji fighters and fighters wanahitaji pia promoters. Hakuna siku yenye utasema hauhitaji mwenzako, yet ni biashara inafaa nyi wote mkafunge. So Oga Obinna anahitaji Majembe, anahitaji actually all the fighters ndio vurugu iendelee. Cause unaweza plan the fight, uko na doo, umeleta wasee wamechip in, umehype the fight, but at the end of the day the fighters wakikataa kustep kwa ring, hiyo show ama hiyo vurugu haitafanyika. So Oga Obinna kusema Majembe anamhitaji sana and alifanya ni kama favor kuwapatia yeye na Somali Boxer 500K wapiganie, ni mistake kubwa sana Oga Obinna alifanya, cause hapa ni biashara and kwa biashara kila mtu lazima abenefit. Oga Obinna abenefit kwa kuuza show and also kina Majembe wa benefit kwa kuwin the fight na kupata the amount of money yenye ilikuwa inafaa wapewe. But also business wise maybe wanaweza kuwa wana try kumarket the fight using this method, but ukiangalia vizuri Majembe the way ana behave, we know Majembe si mtu wa mbwembwe sana, ni mtu wa action. So ni kama wamekataa kuelewana and maybe Majembe hatakuwa kwa fight ya Vurugu 2. So let's wait tuone kama Majembe ata communicate pia ama atakataa hii pesa kabisa, watafute another person ama another fighter.